Asifiwe sana. Chukua Biblia yako. Ukishachukua Biblia yako, unaweza ukafunga macho nimshukuru Mungu. Baba, wewe mwenye uweza na nguvu na utukufu, watoto wako jioni ya leo tena tumesogea mbele zako, tukiingia katika hatua nyingine ya kukusikia, hatua nyingine ya kukaa karibu na wewe, tukihitaji tule mezani kwako na tuweze kushiba. Tunaomba Roho Mtakatifu wako ambaye ni msaidizi uliyetuachia atusaidie tuweze kusikiliza sawa sawa na vile ambavyo Mungu unataka, lakini pia tusaidie kufikisha kwako kile ambacho mioyo yetu inategemea kupata kutoka kwako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mwambie mwenzako kaa darasani sasa. Leo ni kitu kizuri sana tunakwenda kujifunza. Nilikuwa nina share na disciple Lewis, namwambia siku ya leo nilikuwa nasoma Biblia lakini sikuwahi kuionaga Biblia kwa ukubwa huu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu anaenda kutufundisha siku ya leo. Kama mimi niko excited, ninaamini na wewe utakuwa excited pia. Amina. Kuwa msikivu, na ninamwomba Roho Mtakatifu nisikimbie, niende taratibu mpaka tutakapofika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la nafasi iliyoibiwa, sehemu ya 3. Fundi mitambo, niwekee kidogo mic vizuri, ina mwangu. Na tuko kwenye kipengele cha tamko linalosubiri muda na nyakati. Tamko linalosubiri muda na nyakati. Kuna watu ambao wana nafasi wanazo na wamechanua kwenye maisha au wamechanua kwenye huduma, lakini kiuhalisia hizo nafasi wamepewa kama kuazimwa kwa muda. Kuna muda unasubiriwa katika ulimwengu wa roho, nafasi ambazo wanazo sasa hivi ziweze kuondolewa. Hamjawahi kuonaga kuna mtu alikuwa ana fedha nyingi sana, alafu ghafla anarudi kuwa maskini, na anafanya kazi zile zile, kama ni biashara anafanya biashara ile ile, lakini ndo anazidi kufilisika. Kuna watu ndoa inakuja kuvunjika. Kipindi ndoa inavunjika ndio kama ni mwanaume uaminifu kwa mke wake umeongezeka 100%. Kama ni tabia, unakuta ameziacha zile tabia zote ambazo zilikuwa kikwazo kwenye ndoa yake. Kipindi ambacho utakuta ndo ameokoka ama ameamua kutulia, ndio kipindi ambacho ndoa inavunjika. Ni nini ambacho kinakuwaga kinatokea kwenye ulimwengu wa roho? Nafasi ambayo anayo ilitolewa tamko na ikawekewa majira na nyakati, wakasema ikifika kipindi fulani, aidha miaka wanaweka ama majira fulani, ni lazima kile ambacho tumekusudia sisi lazima kitokee kwenye maisha yake. Na unakuta huyu mtu ameishi miaka na miaka, na inawezekana katika kuishi kwake hakuwahi kujua kwamba kuna tamko lilimwekea kizuizi kumuondolea hiyo nafasi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili anapambana usiku na mchana kuhakikisha anachokifanya kiweze kutoa matunda, na kweli matunda yanatokea, lakini ukifika ule muda kila kitu kinaondoka. Ni nini ambacho kimejificha nyuma ambacho hakuweza kukiona hapo awali? Ndicho ambacho siku ya leo tunakwenda kujifunza. Na case study yetu itakuwa ni Esau na Yakobo. Esau na Yakobo.
Ibrahim baada ya kukaa muda mrefu sana akapata mtoto kupitia mke wake Sara. Alafu Isaka ikafika muda ambao alihitaji naye kuoa, akaenda kwa ndugu yake Ibrahim akapata mke anaitwa Rebeka. Na alipopata mke anaitwa Rebeka, Biblia inaniambia Isaka hakubahatika kupata watoto kama ambavyo ilitokea kwa baba yake. Kuanzia Isaka ameoa alikaa muda mrefu sana. Ilipofika miaka 60 ya Isaka, Mungu akamtokea akamwambia, ninalifungua tumbo la mke wako Rebeka. Kwa hiyo Rebeka akapata ujauzito. Rebeka akazaa watoto wawili. Mmoja aliitwa Esau na mwingine aliitwa Yakobo. Biblia yangu inaniambia hawa watoto wakakua, lakini walikuwa wamefarakana kuanzia kuzaliwa kwao. Ndio Biblia inavyoniambia. Biblia ya Kiingereza imetumia neno separated. Yaani kitu ambacho kimekuwa separated, kama kinaenda kimoja kinaenda mashariki, kingine kinaenda magharibi. Kwa hiyo hawa watoto walitofautishwa kila kitu na Mungu. Kwa hiyo kama mmoja ni mfugaji, kama mmoja anapenda wanyama, mwingine hatakuwa na hizo interest za wanyama, kwa sababu siku akiwa na hizo interest za wanyama, lile neno la Mungu halitaweza kutimia kwake. Kwa hiyo Yakobo akawa ni mtu anayekaa katika hema na mtu anayependa kukaa nyumbani. Esau akawa ni mtu wa nyikani, kwenda kuwinda mifugo na kuleta nyumbani. Na Esau alipata sifa nyingi sana machoni kwa babake. Na Biblia iko wazi inasema Isaka alimpenda Esau kwa sababu Esau alikuwa analeta mawindo ya mikono yake kutoka nyikani. Na Biblia inasema Rebeka alimpenda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtoto mtulivu anayekaa hemani. Kwa hiyo ikatokea kipindi sasa wakaenda kwenye kuchunga. Na naomba niweke clear. Walipoenda kuchunga zamani, watu wakienda kuchunga ilikuwa wanaondoka na timu. Baba yao Isaka alikuwa ni tajiri sana, ukisoma kwenye Biblia. Alikuwa na mifugo mingi sana, kama ambavyo babake Ibrahim alivyokuwa tajiri. Kuna kipindi mpaka akaondoka katika ile nchi kwa sababu ya utajiri, wakamwambia ondoka, alikuwa anatishia. Kwa hiyo hakukuwa na shida kwa watoto wake Esau na Yakobo. Kwa zamani wakulima ama wafugaji ili wapate malisho ya wanyama wao walikuwa wanaondoka kama camp, wanaenda kuweka camp. Kwa mfano wanasikia Morogoro kuna chakula cha mifugo yetu. Kwa hiyo linaondoka kundi la wafugaji wengi wanaenda kutafuta malisho ya ile mifugo. Wakitoka hapo kwa wanahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hizi camp kama kipindi ambacho Yakobo, kama mnakumbuka, na wale watoto wake 12. Alafu Yakobo akamtumaga Yusufu, mnakumbuka? Akamwambia wapelekee, nenda kajue habari za ndugu zako. Akawapelekea chakula. Walikuwa wapo camp, wanafuga, wanachunga kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo muda mrefu uchungaji ulikuwa haufanyiki nyumbani. Nyumbani ni sehemu ambapo walikuwa wanakuja kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo, sio kwamba Esau alipokuwa akienda na yeye haendi. Yakobo alikuwa anakwenda, ila kazi ya Yakobo haikuwa sawa na kazi ya Esau. Yakobo, nilivyosoma vitabu, yeye alikuwa ni mtu anayekaa hemani na alikuwa ni mfanyabiashara wa mifugo anayekaa hemani. Kwa hiyo kama kuna biashara ya mifugo ilikuwa inatokea, aliyekuwa anafanya sio Esau, aliyekuwa anafanya ni Yakobo. Ni mtu anasema a tent man, ni mtu anayekaa kwenye hema, na ndio mtu anasema shepherd, he was doing a shepherd business. Alikuwa anafanya biashara ya mifugo.
Kwa hiyo Esau kaka yake alikuwa anakwenda kuchunga, lakini yeye haendi kuchunga, yeye ndo msimamizi wa wafanyakazi wote wanaohusiana na kuchunga, na ndio yeye anayefanya bargaining ya biashara ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa picha tunapoenda kusoma mistari uwe na hiyo picha. Kwa hiyo Esau hakuwa ana akili ya kibiashara kama Yakobo. Esau hakuwa ni mtu ambaye ana ustaarabu, ukarimu wa kuongea na watu. Yeye alikuwa ni mtu wa field. Ni kama jeshini kuna watu wa field na watu wa ofisini. Watu wa field wakishapewa ramani yote kwamba tutakwenda kupiga target sehemu fulani na fulani, ndio wanapelekwa. Lakini kabla ya hao kuna watu wanaoenda kufanya upelelezi kwanza, hawajulikani. Wanaleta mchoro wote mezani, alafu watu wa field ndio wanaenda. Kwa hiyo Esau alikuwa ni mtu ambaye anakwenda field kuchunga, anakwenda kuwinda, ana nguvu kuanzia kuzaliwa kwao, ni mtu aliyetofautishwa. Lakini Yakobo alikuwa ni mtu mpole, anakaa imani, anafanya biashara, anatumia akili zaidi kuliko nguvu zaidi. Hello, tufungue Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 mpaka 34. Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itafaa nini haki yangu hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, unipe kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Walivyokuwa kambini, wameenda kuchunga, wako mbali na nyumbani, hawako nyumbani. Kwa hiyo hii scenario inatokea, ili tukio linatokea, tukubaliane wote kwamba hawa watu hawakuwa nyumbani. Hello? Wangekuwa nyumbani, Esau kulikuwa kuna watumishi wengi sana, asingehangaika na chakula cha Yakobo. Kwa hiyo hawa watu, hii situation inatokea, wameondoka, hawako nyumbani, wako wanachunga mifugo yao. Na Yakobo hakuwa mtumishi wa Esau. Kila mmoja alikuwa na watumishi wake. Yakobo linapokuja kwenye swala la malazi na chakula, Yakobo ni bosi, kwa sababu yeye ndo anahusika na masuala yote ya nyumbani ya watumishi wote. Kwa hiyo mwenye sauti ni Yakobo linapokuja swala la kwamba wamekwenda camp kwa ajili ya kuchunga. Linapokuja swala la biashara, Yakobo ndiye bosi. Lakini linapokuja swala la kusema tuchunge kwa muda gani, tuchunge wapi na kwa wapi na kwa nani, Esau ndiye bosi. Kwa hiyo ikatokea siku mojawapo Yakobo akiwa nyumbani, akiwa hemani, akaamua kutengeneza chakula cha kwake. Hakutengeneza chakula cha kaka yake, wala hakutengeneza chakula cha timu nzima. Maana yake timu nzima kuna wapishi wengi wa kufanya hiyo kazi.
Lakini kuna aina ya chakula Yakobo alikitengeneza kwa ajili yake. Na aina hii ya chakula kinaitwa chakula cha dengu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema sod pottage. Ni chakula ambacho kilikuwa sio chakula cha kila siku cha kupikwa. Kilikuwa ni chakula fulani special kizuri. Yakobo kwa siku hiyo akaamua akitengeneze kwa ajili yake, aifurahishe nafsi yake. Na ni kwa sababu, kwa mfano kama sasa hivi ni chakula gani ambacho tunapika rea? Labda pilau, si ndio? Sasa assume uko, natolea mfano tu boarding, sisi tuliosoma boarding tumezoea kula maharage na ugali. Siku ikipikwa wali nyama ama pilau, tuliosoma boarding ni kama sherehe siku hiyo. Na uko tayari ufanye mbinu zote kwa njia zote upate ile pilau au ule wali nyama. Pepa. Mtumishi anasema pepa tu. Uko tayari kufanya chochote usikose kile chakula cha siku ile, kwa sababu ni kitamu sana na hakipikwi mara kwa mara. Kwa hiyo Yakobo akatengeneza hiki chakula. Na wapendwa, Yakobo hakutengeneza kwa ajili ya kumkamata Esau. Yakobo alitengeneza kwa ajili ya kazi yake yeye mwenyewe nyumbani. Ana muda wa kutosha, inawezekana siku biashara haikuwa kubwa sana, akaamua atengeneze hiko chakula. Akawa busy anatengeneza chakula chake. Biblia inasema Esau akatoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Biblia haisemi Esau alikuja akiwa na njaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Esau ametoka kuchunga, kilichosababisha arudi, Esau alikuwa amechoka, anahitaji kupumzika. Na anafika nyumbani, Esau anaingia kwenye zile tent, anachokikuta, anasikia harufu ya chakula anachokipenda, chakula cha dengu. Aliyepika ni nani? Ni ndugu yake Yakobo. Mstari wa 30 nisomee.
Mstari wa 30, neno la Bwana inasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyeleta maombi ya kupewa chakula ni nani? Esau. Amefika nyumbani kwa Yakobo, kwenye tenti la Yakobo, amekikuta chakula kwa Yakobo, yeye ndo analeta ombi kwa Yakobo. Anamwambia, tafadhali unipe iko chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Maana yake anasema iko chakula, nina hamu na iko chakula, siwezi kuvumilia kwa shauku ambayo iko ndani yangu, na ninakifahamu hiki chakula. Kule nyumbani tukitengenezaga chakula cha namna hii ni chakula kizuri na kitamu na hakipikwi mara kwa mara. Kwa sasa hivi tuko huku porini Yakobo, ninachokiomba, ninaomba hiki chakula niweze kula. Niko tayari kufanya chochote, roho yangu inazimia. Ukiwa na ndugu ambao wamekuwa addicted na madawa ama addicted na pombe, ikifika wanasaga ni arosto, eh? Kuna point inafika wanaita arosto. Wangapi washakuaga na ndugu ambao walitumia madawa kulevya? Nyinyi ni walokole wazuri sana, jipigeni makofi. Sisi wengine tunao ndugu zetu huko. Ikifika kile kipindi, na mwingine tunaye pale, tulikuwa naye kanisani na yuko kwenye program sasa hivi. Tena huyo mtu anaomba, alikuwa anaomba jamani, anaomba, hamna mtu anayeweza kuomba zaidi yake. Alikuwa anaweza kuomba kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi. Ananena, anaomba, akiomba maombi yake hakuna mtu anaweza kumsogelea. Lakini ikifika arosto anatetemeka mwili, yuko zaidi ya kufa. Anakufuata anakuambia, mtumishi, hii hali inanitesa, niko tayari kutoka. Unamwambia basi ngoja tuweke program tuone namna ya kukusaidia. Kesho yake, na sehemu ambapo madawa yalikuwa Wanakula sio mbali na pale, unatembea tu kidogo barabara, kwa hiyo unamuona, lakini usiku unamuona anasali. Ila shukuru Mungu tumempeleka rehab na huu mwaka wake wa 3 sasa anapata dozi ya kuweza kumtoa katika hiko kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsaidia mtu kiroho na kimwili. Kuna siku atakuja kutoa ushuhuda hata huko. Ilipofika hatua hii ya Esau, Esau anasema hayuko tayari kuzimia kwa sababu ya ile shauku ambayo imetengenezeka ndani yake. Anamwambia Yakobo, naomba iko chakula kwa hali ambayo ninayo, arosto ambayo ninayo ya hamu ya iko chakula, niko tayari kufanya chochote ili mradi nisikose iko chakula. Yakobo akaona okay, mtu ameleta proposal na mimi ndio mwenye maamuzi na mimi ndio mwenye chakula, ngoja nimsikilize. Mstari wa 32, 31, Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Angalia, Esau analeta jambo la kimwili la chakula, Yakobo anaongea jambo la kiroho. Mahusiano gani yapo kati ya chakula na haki yako ya kwanza? Hakuna mahusiano yoyote. Nilitegemea Yakobo amwambie Esau, kama unataka aina hii ya chakula, naomba nipe ng'ombe wako watano, nipe kiasi fulani cha fedha ndio nikuuzie hiki chakula. Lakini angalia Yakobo kitu anacho introduce kwa Esau. Anamwambia, chakula ninakupa, lakini kuna principle moja ndogo sana, kuna jambo moja dogo sana nataka nitamkie uzaliwa wako wa kwanza. Esau kwa sababu ni mtu wa kimwili haoni thamani au hapimi maneno ambayo Yakobo anayaongea. Kinachomdrive Esau ni njaa. Kinachomdrive Yakobo sio njaa, sio chakula. Anajua kesho nitapika, kesho kutwa nitapika. Kinachomdrive Yakobo kuna kitu cha kiroho anakitafuta kutoka kwa kaka yake. Na Biblia haielezei Esau kwa nini hakuwaza mara mbili. Mbona ninachokiomba mimi na ninachojibiwa na ndugu yangu ni vitu viwili tofauti? Mimi naomba chakula, huyu anataka neno. Hataki chakula, hataki pesa, hataki chochote, anataka neno kutoka kwangu. Kwa sababu uzaliwa wa kwanza haupo kwenye vitu, iko kwenye neno. Nguvu anayoitafuta Yakobo imefichwa kwenye nini? Esau akiangalia anaona kwa sababu ana nguvu, anaona kwa sababu ana heshima kwa wazazi wake, anaona kwamba bado anapendwa. Haoni sababu yoyote ya kuachilia neno kwa Yakobo. Na Yakobo sijui principle amefundishwa wapi. Anachomwambia, nitamkie tu neno, alafu chakula unapata. Sikupi chakula bila kunitamkia neno. Yakobo anatumia ujuzi wake wa biashara. Yakobo anatumia uwezo wake wa kukaa na kubagaini na watu, kubagaini na kaka yake kuhusu nafasi yake. Hapo mwanzo nilikwambia Yakobo ana akili ya biashara, Esau ana akili ya mwituni. Ni hatari sana ukakaa meza moja na mtu ambaye amesomea ama anafahamu ufahamu wa namna kunegotiate. Kuna rafiki yangu mmoja, tukiwa tuna dili kubwa ya kufanya na tunahitaji kwenda kwenye mazungumzo, huwaga tunamwalika na tunamlipa. Huyo jamaa kama mlikuwa mnataka kusaini labda dili ya milioni 5, anaweza kwenda kupiga maneno mkasaini kwa milioni 2. Ana uwezo mkubwa sana wa kuconvince. Na popote unapomuita usimpe nafasi ya kuongea. Amefanya mashirika sasa hivi, mpaka sasa hivi amefanya mashirika zaidi ya 14. Kila baada ya mwaka anabadilisha shirika. Anaweza kaona interviews akaangalia akasema hii hapa naenda kuchukua, naenda ku apply, naenda na apply. Anasema kosa mumuite kwenye interview. Kama kuna mtu wenu mlimuandaa, mtamwacha mtu wenu mlimuandaa, mtamchukua yeye. Ana uwezo mkubwa sana. Sijawahi kuona mtu mwenye uwezo mkubwa kama yule. Tukiwa shuleni, ana uwezo wa kuchukua kitabu Akakrem kuanzia chapter 1 mpaka mwisho. Kwenye simu yake haandiki, hasave namba zetu wote, marafiki zake, sio marafiki. Kwenye simu yake ukichukua hamna, kwenye tuna nini phone book Hana namba. Namba zote ziko kichwani. Kwa hiyo ukimwambia mimi nitajie namba ya Lewis, anakutajia namba ya Lewis. Hakosei. Ana uwezo mkubwa sana wa kutunza vitu kichwani na ana uwezo mkubwa sana wa kuconvince. Kwa hiyo mtu kama huyo, wewe uingie, umetokea ukae naye kwenye meza ya kubagaini kitu, anakuondoa. Kama anataka ununue gari kwa milioni 17, badala ya kununua kwa milioni 6, utanunua kwa milioni 17. Atakavyokuelezea hilo gari, performance ya hilo gari, namna ambavyo kwa nini ulinunua kwa milioni 17, kesho unaenda kukopa kuongezea hela uchukue hilo gari. Ana uwezo mkubwa sana. Sasa Yakobo uwezo huu aliokuwa nao, anakutana na mtu ambaye hajawahi kufanya aina hiyo ya biashara, kaka yake. Afu kaka yake ndo analeta proposal ya biashara. Nipe chakula, anambia nipe uzao wako. Angalia kitu ambacho Esau anafanya. Tuende mstari wa 32. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Esau yuko kwenye meza ya biashara ya bargaining, analeta matatizo yake. Maswala ya kufa na maswala ya biashara yanahusiana nini? Mimi ninachokitaka sema kauli. Esau alitakiwa aonyeshe nguvu anayoifahamu yeye ya kwa nini anakitaka chakula, kwa nini hawezi kutoa uzao wake wa kwanza, kwa nini hawezi kutoa ile kauli. Nitegemee Esau amwambie, kwa uzao wa kwanza labda tufanye mwezi ujao. Kwa sasa hivi nitakutamkia kwamba wewe Yakobo kuanzia sasa hivi utanitawala kwenye eneo hili. Angalia matatizo anayoleta. Anaelezea matatizo kwenye meza ya biashara. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Weak point ya kwanza. Okay? Itanifaa nini haki ya uzazi? Itanifaa nini mimi? Kukutamkia tu ina faida gani kwangu? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Zamani neno kuapa sio kwamba sasa hivi mtu anaweza akafanya kitu haki kweli, kesho ninakulipa hela yako, haki unaapa tu. Zamani ukiapa ni kama muhuri umeweka, huwezi kuondoa. Na walikuwa camp, walikuwa kuna watu wengine wanawaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 30, kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Manake waliomuita sio Yakobo, kuna watu wengine walikuwepo wakati haya mazungumzo yanaendelea. Kuna wafanyakazi waliokuwa pamoja na Yakobo na Esau wanasikiliza kwa makini mazungumzo kati ya Yakobo na Esau, wanaongea kitu gani. Kwa hiyo Yakobo anamwambia Esau, niapie, manake tamka neno mbele ya hawa mashahidi. Hatufanyi hii biashara wawili tu tumejifungia, kuna mashahidi wapo ambao nataka nisikie ukitamka neno. Tuendelee. Naye akamwapia akamuuzia haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau akaapa akamwambia Yakobo, chukua haki yangu ya kwanza, kuanzia leo wewe ni mkubwa na mimi nitakuwa mdogo kwako, ili apate chakula. Biblia inamalizia inasema, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akasacrifice chakula alichokitengeneza yeye asile, akampa ndugu yake. Lakini kuna kitu ambacho Yakobo alikipata ambacho Esau alikipoteza. Wakati Yakobo amepoteza chakula, upande mwingine Esau amepoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Wakati Yakobo anapata haki ya mzaliwa wa kwanza, Esau amepata dengu na mkate. Swali la kujiuliza, kati ya hao watu wawili, kipi kitakachokaa muda mrefu na kipi kitakaa muda mfupi? Ukila chakula na dengu, ikifika saa 1 usiku unahitaji chakula cha usiku. Ila haki yako ya kwanza ikishatoka, imeshatoka. Unaweza ukamcheka Esau, lakini pia hata wewe unaweza ukajicheka. Hata sisi tunajicheka. Babu zetu walitoa dhahabu kwa kubadilishiwa na shanga.
Kwenye historia, si ndio? Wanaletewa gololi, wanatoa madini yote. Ni mikataba mingapi tunaingia Tanzania? Okay, kwa nchi. Ukiangalia value ya mabadilishano ya ule mkataba unasema Mungu wangu, kwa nini tumeingia hivi? Wangapi wamefanya NGOs kwenye mashirika haya? Wazungu wanaweza kukupa msaada wa kitu. Nilikuwa kwenye shirika moja, tulikuja kuitwa kikao, tunakuwa unaelezewa uelezee matumizi ya pesa. Wamekuja wazungu kama 7 8 hivi. Kiasi cha pesa kizidi milioni 15. Lakini wanavouliza maswali wanataka kujua. Hadi nikajiuliza, nikamwambia bosi wangu, hivi mbona tunajidhalilisha? Mbona kuna Watanzania wengi sana wana uwezo wa kutoa hiki kiasi zaidi ya hiki? Na vitu tunavyowapa sisi, research ambazo tunazifanya, matokeo tunayowapa, mbona ni makubwa kuliko kiasi cha fedha tunachokipokea? Wengi tunauza, wengi tunatoa, hatuoni kesho, tunaona leo. Esau akaidharau kabisa, hasione thamani yake. Yakobo akachukua ile thamani akaondoka nayo. Muda ukapita. Nimeongea hivyo nimekumbuka nina partner wangu. Kuna miti fulani ilikuwa inaitwa sandalusi. Wangapi wanajua hiyo? Washakusikia sandalusi? Kuna kipindi serikali ilipiga marufuku. Ile miti ilikuwa inauzwa, hata sisi hatujui kama ilikuwa inauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile miti ilikuwa ina thamani kubwa sana. Leo nilikuwa naangalia kilo moja ya ule mti unauzwa dola 846. Dola 846. Hiyo ni sawa na thamani ya bei gani? Milioni 1,700,000, si ndio? Miaka kama 20 au 15 nyuma, huyo partner wangu alikuwa anafanya hiyo biashara. Kipindi hiko nikarudi muda huo nyuma, kipindi hiko ilikuwa inauzwa dola 260 kilo moja nje ya nchi. Tajiri mmoja akaja hapa, akamtafuta, walikutana kwenye biashara nyingine, akamwambia, unaona huu mti, ukiweza kunitafutia huu mti nitakupa shilingi 3,500 kwa kilo. Yeye hakujua, kwa hiyo akaenda akaitafuta na Tanzania iko mingi, akaipata, akamletea gari limejaa tani. Kwa mara ya kwanza ananiambia alipata milioni 20, alipewa milioni 20. Kwa hiyo akamuuzia yule muhindi, yule muhindi akachukua akaenda kuuza kwao. Miaka na miaka ikapita, wakafanya hiyo biashara. Yeye anapata bei gani? 3,500 kwa kilo. Yeye anauza bei gani? Almost 700,000 kwa kilo. Hello? Usipokuwa na taarifa sahihi ya kitu ulichokuwa nacho, mwenye taarifa sahihi ya kitu ulichokuwa nacho atakichukua. Usipojua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, wewe ni nani, shetani atakuja kudivert njia yako. Usipojua nafasi yako ofisini, una nafasi gani, kuna mtu mwingine atakuja kuchukua nafasi yako. Wengi tumepoteza nafasi zetu, sio kwa sababu Mungu hakutupa nafasi zetu. Wengi tumepoteza nafasi zetu kwa sababu hatukuwahi kujua thamani ya vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Ukitaka kujua namna gani kwenye kazi au biashara ambayo upo una thamani, ondoka wiki moja au wiki mbili. Ukiona hupigiwi simu wala hutafutwi, ondoka hiyo sehemu, huna thamani. I'm telling you. I'm telling you. Lewis wakati anafanya kazi, aliacha kazi. Siku tatu mbele, mkurugenzi wa hiyo shirika alikuwa anafanya kazi alimpigia simu mkurugenzi ambaye ni mmiliki, akamwambia, Lewis, kwa nini umeacha kazi? Akamwambia, baba, kwa sababu nafanya 1 2 3. Akamwambia, taja kiwango unachokitaka urudi kazini. Lakini kuna wengine wanaondoka hata kuambiwa bye bye hawaambiwi. Ni kwa sababu gani? Kuna mmoja anajua thamani yake na kuna mwingine hajui thamani yake. Alikula chakula akaondoka akaidharau moja kwa moja. Kinachotafutwa kwa Esau ni nini? Kinachotafutwa kwa Esau ni nafasi ya Esau. Lakini kuna principle katika ulimwengu wa roho. Principle katika ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kufanya, matamko hayawezi kufanya chochote bila muhusika kuhusika.
Tamko nitakuja kuonyesha mwishoni, linatakiwa lifanye kazi, lakini linaanza kufanya kazi kwa muhusika kuanza kujitoa kwenye nafasi husika. Esau anatafutwa, na sehemu mojawapo ya kwanza kabisa kumtafuta Esau, Esau ajitoe kwenye nafasi ya kuwa mkubwa. Biblia inasema mbele yako nimekuwekea mauti na uzima, chagua. Manake Mungu ama ulimwengu wa roho kuna namna wanatutengenezea mazingira. Ulimwengu wa roho unatutengenezea mazingira kutoka kwenye nafasi ambayo tulitakiwa kukaa. Ila wao hawatuchomoe hizo nafasi, ila wanatutengenezea mazingira ya sisi kujichomoa kwenye hizo nafasi. Unakuta unatengenezewa mazingira, unaanza kuabudu ibada za mizimu, matambiko unafanya taratibu. Kuna nafasi ambayo Mungu alikutengenezea, unaanza kuondoka taratibu kwenye hiyo nafasi, taratibu kwenye hiyo nafasi. Ni wewe unahusika mwenyewe. Ulimwengu wa roho haukulazimishi, ila ulimwengu wa roho unakutengenezea mazingira yote. Sikiliza, Shetani hakwenda kwa Hawa kumuondoa kwenye bustani ya Eden, hakwenda. Shetani alitengeneza mazingira ili Hawa na Adam wafanye maamuzi wao wenyewe, wajiondoe kwenye nafasi. Shetani anachokifanya ni kutengeneza mazingira tu, wewe mwenyewe ujiondoe, kwa sababu maamuzi ya mwisho ni wewe. Nafasi inayotafutwa iko katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo lazima yatokee katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Twende part 2. Ya kwanza, Esau anajitoa kwenye nafasi. Twende nafasi ya pili, kitu cha pili. Mwanzo 26, nisome mstari wa 34. Mstari wa 34 nisome.
Mwanzo 26 mstari wa 34. Neno la Bwana inasema, Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judith binti Beeri Muhiti na Basemathi binti Eloni Muhiti. Roho zao Isaka na Rebeka.
Usifike huko.
Okay.
34 tu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, cha kwanza ni mtu kujitoa mwenyewe. Ya pili, tabia zinazokupelekea utoke kwenye nafasi. Esau alipofikisha miaka 40, Biblia inaniambia akaoa wake wawili kwa mpigo. Mimi sijawahi kuona, nimesoma Biblia sijawahi kuona kitu alichokifanya Esau kwa mtu yoyote kwenye Biblia. Yaani leo naoa mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Judith
Na wa pili
Basemathi.
Judith na Basemath wanaolewa na Esau kwa mara moja. Nikawa interested kujua kwa nini Esau anafanya kitu hiki. Nikatafuta kwenye Mwanzo sikupata. Kitabu cha Ibrania, nisome kitabu cha Ibrania 12. Ibrania 12:16. Uone kitu ambacho kilikuwa nyuma ya Esau na kumpelekea kuoa wake wawili. Ibrania 12:16.
Kitabu cha Waebrania 12:16. Neno la Bwana linasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Angalia, kumbe Esau kuna tabia alizokuwa anazifanya ambazo hazikuwa sawa na Mwanzo haikuelezea. Esau alikuwa mwasherati. Esau alikuwa hamchi Bwana. Kwa hiyo kuona Esau hata angeoa wake sita kwa mara moja isingekuwa kitu cha ajabu, kwa sababu alikuwa ana tabia ya nini? Ya uasherati. Na mwili siku zote hautoshekagi. Usipotosheka na mke mmoja, kesho utaongeza wa pili, kesho utaongeza wa tatu, kesho utaongeza wa nne, watafika mpaka 10. Angalia kilichomtokea Suleiman. Suleiman ukiangalia sio kwamba alipenda, lakini alikuwa anajua nikiwa na huyu nitakuwa mwisho wangu hapa. Tamaa inaongezeka, tamaa inaongezeka. Tumbo halishibi. Mwili hauwezi ukasatisfy kwa kusababisha kile kinachohitajika ukiweza kukipata.
Kesho utakihitaji nyingine. Kama nakudanganya, kaulize wadada kwenye nyumba zao wanapea ngapi za viatu. Pea za viatu alizonazo zinazidi umri aliokuwa nao. Ni kwa sababu gani? Ni mwili. Lakini kila siku tunafanya shopping. Hatuchoki kuacha kununua nguo. Na ndio maana maduka ya nguo yanaongezeka kila siku. Ni tabia. Kwa Esau alikuwa na tabia ambazo hizi tabia Esau anashangaa na hizi tabia, lakini hizi tabia zilikuwa zinamuondoa kwenye nafasi bila kupenda. Ya kwanza, alijiondoa yeye mwenyewe kwa kuuza, si ndio? Kitu cha pili, anajiondoa kwa Mungu. Ni bora angekuwa mwasherati, lakini tumuone anamwabudu Mungu. Esau alikuwa mwasherati, lakini hamuabudu. Maana wapo waasherati lakini bado anamwabudu Mungu, anapata rehema. Daudi alidondoka, si ndio? Lakini alipata rehema. Alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo dhambi au kosa jingine kubwa mbele za Mungu, fanya yote lakini usiache kumwabudu Mungu wako. Yaani Mungu ana wivu na sisi kwa sababu alitununua kwa thamani. Akiona tunamwacha yeye, kinamuumiza Mungu. Ebrania anasema kwenye Waebru, anasema Esau kwa sababu alikuwa ni nani? Ni mwasherati. Lakini sababu ya pili, Esau hakupenda kumcha Mungu. Angalia, ni mjukuu wa Abraham. Ni mjukuu wa mzazi aliyepewa ahadi na Mungu. Mtu alikuwa anamuona Mungu. Haitoshi, baba yake anaongea na Mungu kama mtu anaongea na rafiki yake. Ni watoto waliokulia kwenye nyumba ya kuhani, lakini mtoto hampendi Mungu. Jana tulikuwa tunaongea na rafiki yangu. Jana. Na sijui kwa nini tulikuwa tunaongea story. Kuna mtoto wa mchungaji, nilikuwa naongea na Baraka. Kuna mtoto wa mchungaji akawa anamhadisia Baraka, anasema ninakwenda kanisani kuwafurahisha wazazi wangu, lakini kiukweli siamini kama Mungu yupo. Mtoto wa nani? Na anaimba na kwaya. Anaambia Baraka, na ana facts. Amesoma sana, ana uelewa mkubwa sana. Analeta facts. Akikuletea facts kama ulijui neno, unaweza kaenda pamoja naye, lakini ameshakuwa possessed. Ni watoto wangapi wa watumishi ambao hawatendi matendo ya Mungu? Tusimcheke Esau. Biblia yangu inaniambia Esau tabia zake ambazo alikuwa anazifanya mbele za Mungu, hizo tabia kuna kitu kilikuwa kinajengeka kwa Mungu. Esau hakuna mtu anayemlazimisha. Ukimwangalia Yakobo, wanafika miaka 40 wote, lakini Yakobo ametulia, hajaoa. Yeye ameoa. Kingine, Ibrahim alimwambia mtumishi wake, mwanangu asioe mwanamke wa Kikaanani, aende mpaka nchi ya ndugu yangu akaoe huko mwanamke. Nina ndugu yangu wako sehemu, huo uzao ndio nataka wakaoe. Yakobo amevunja neno la babu yake aliyoambiwa, hata baba yake yeye ameoa hapo hapo hawa wanawake. Ukisoma mlango unaofuata, Yakobo alitaka kuoa Rebeka, akamwambia mme wake, mme wangu Yakobo asioe hapa. Kwa nini Esau hakuambiwa asioe hapa? Kuna nafasi inatafutwa, hadi wazazi hawakuona kwamba ni kosa kwa Esau kuoa. Nafasi ikiwa inatafutwa kwako, kuna mambo unafanya, na kwa sababu ya ujeuri wako, kwa sababu ya nguvu yako, hakuna mtu anaweza kukushauri. Hata mchungaji wako anakuacha. Wewe unajiona ni mwamba, lakini kwenye ulimwengu wa roho anayetafutwa ni nafasi ambayo yupo, inatakiwa uondolewe kwa nguvu zako zote. Wanakuletea vitu ambavyo wanakuwezesha sana. Angalia, ukimwangalia Esau alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo. Esau alikuwa anamletea babake mawindo kila siku. Lakini Esau anatafutwa na ulimwengu wa roho kuondolewa kwenye nafasi bila yeye kujua kwamba ninaondolewa kwenye nafasi taratibu. Yakobo hana tabia za Esau. Anafika miaka 40 wala hana hata mpango wa kuoa, ametulia. Anataka kuoa, mama yake na baba wana discuss. Wanasema mtoto wetu, anamwambia Yakobo, nenda, kuna mjomba wangu, kuna kakaangu, Rebeka kakake anaitwa Laban. Kuna kakaangu anaitwa Labani, ana watoto wa kike huko. Nenda kajichukulie mke huko, lakini usioe katika huu mji. Lakini mbona Esau hawajamwambia? Kwani Esau sio mtoto wao?
Kwa sababu ya kutokumcha Mungu, kwa sababu ya kutokumcha Mungu, Mungu alimchukia Esau. Sehemu nyingine anasema kwenye Warumi, nalimpenda Yakobo na nalimchukia Esau. Mungu akikuchukia, hata wakaribu yako watakuchukia. Wataona unadondoka, watakuacha udondoke. Watakuona unakosea, watakuacha ukosee. Tabia. Nisome mstari unaofuata wa 35 Mwanzo. Angalia kitu kilichotokea. Ameoa wake wawili. Angalia kitu kilichotokea.
Mwanzo 26 mstari wa 35. Neno la Bwana linasema, roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
Angalia, ameoa wake. Sikiliza. Wakati Rebeka anapata ujauzito, Isaka alikuwa na miaka mingapi? 60, si ndio? Kwa hiyo Esau anaoa akiwa na miaka 40, maana yake Esau atakuwa na miaka mingapi? 100. Kwa hiyo ni wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaoa wakati hawa ni wazee, Rebeka na Isaka ni wazee. Alafu wake waliowaoa wanaanza kuwatesa hawa wazee. Hebu rudia tena tuelewe.
Kitabu cha Mwanzo 26:35. Neno la Bwana linasema, roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
Angalia, roho za wazazi zinajaa uchungu kwa ajili ya wale wako. Umefanya jambo la baraka, lakini linageuka kuwa laana kwako. Manake hawa wake waliowaoa walikuwa hawawapendi hawa wazazi. Waliwatengenezea mazingira, walimtengenezea Esau mazingira aanze kuwachukia wazazi wake. Wakati wazazi wakiwaangalia, tulitegemea watutunze, tulitegemea kupata amani na baraka. Kinachokuja ndani ni chuki. Na nakwambia inawezekana Judith na mwenzake hawa wanawake wana tabia nzuri sana, kwao ni watoto wazuri sana. Isikose kipindi Esau anawachumbia, anamwambia Rebeka na Isaka waliwapenda walivyokuwa mwanzo. Lakini kwa sababu kinachotafutwa ni kitu cha Esau, mpaka wao wanaletewa tabia ambazo sio za kwao. I'm telling you, Judith na mwenzake wana tabia nzuri inawezekana. Lakini kwa sababu Esau inatafutwa nafasi yake na wameambatana na Esau, mpaka wao wanapewa tabia za Esau. Maanake nini? Kuna makosa mengine ama kuna vitu vingine tunapitia sio kwa sababu sisi ni wabaya, ila kwa sababu ya familia tulizotokea au familia tulizoingia zina kitu kinatafutwa. Juzi nilikuwa namuombea dada ibada ya Jumapili, baada ya maombi wale wanaobaki walipata shida. Ile kesi nimezunguka nayo, baadaye nikakoma nayo. Nikasema leo hapa ni either mimi nishindwe au wewe shetani ushinde, lakini siiachi kesi. Wala simuiti disciple mwingine anisaidie. Unajua kwenye uwanja wa vita nao unaangalia, eh? Ukiona ngoma na kushinda unamuita mtu. Wapendwa, usijilazimishe sana. Unaita mtu akusaidie. Nikasema hapana, hii ngoma napambana nayo. Kweli nikapambana nayo. Baadaye imebanwa ikaanza kuongea, ikasema huyu mwanamke ni nini kilichomsababisha aje kuolewa kwenye familia hii? Hii familia tunamtafuta mume wake na tumefilisi kila kitu kwa sababu tuna maagano nao. Yeye mwambie sasa hivi hana chochote, ameingia huku, ameingia kwenye kesi ambayo haimuhusu. Na kwa sababu hiyo na sisi tumeanza kumtandika, ingawa anajifanya anasali sana, lakini tumempiga. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukamwombea akafunguliwa. Lakini nachokisema nini? Kuna watu ama kuna sehemu unaweza ukajiingiza, haukuwa na hizo tabia, au haukuwahi kuwa na mashambulizi ya namna hiyo, lakini kwa sababu huyo aliyekuwa pamoja na wewe, kuna nafasi inatafutwa kwenye ulimwengu wa roho inakutandika na wewe. Haujawahi kuonaga ulipojiunga kufanya biashara na mtu fulani ndipo maisha yako yakaanza kuyumba? Haujawahi kuonaga ulipoingia kwenye hiyo ndoa ndipo na wewe afya ikaanza kupigwa? Hajawahi kuona?
Kuna aina ya marafiki ulipoachana nao kuna tabia ulianza uliziacha. Na kuna aina ya marafiki ulipoingia kuwa nao kuna aina za tabia ulianza kuwa nao. Ukuwahi kuwa mlevi kiasi hiko, ukaanza kuwa mlevi. Haujawahi kulala nje ya nyumba yako, ukaanza kulala nje ya nyumba yako. Haujawahi kukopa na kushindwa kulipa. Sasa hivi unakopa na namba unabadilisha na unajisifia kwamba hawanipati. Wakipiga namba ngine unasema ninawajua nyinyi hamnipati. Unasema mnajifanya wajanja. Lakini ni nini kinachotafutwa? Ni nafasi. Ukijiangalia haujawahi kufilisika kiasi mpaka ukose ada au ukose ada ya kulipa pango lako la nyumba. Lakini kuna sehemu umeingia, na kwa sababu anayetafutwa sio wewe, huyo mwingine wanaona utamsaidia, wanaanza kukutandika na wewe, wanakuletea tabia ambazo sio za kwako. Ndicho kilichotokea kwa kina Judith. Hivi kweli wazee unawatesa mpaka Biblia inawaandika, mpaka Biblia inakuandika, wazee wanasikitika. Hizi tabia zao zilikuwa noma sana jamani. Isikose mama akiomba chakula, hao watu wanampa, aliomba asubuhi uji, wanampa saa 12. Wanawatesa wazazi wa watu. Lakini nini wapendwa? Kinachotafutwa, anatafutwa nani? Esau. Nini kinachotafutwa kwake? Nafasi ya Esau. Kwa nini hizi tabia hana Yakobo? Kwa nini majanga yote haya yanaenda kwa Esau? Bwana Yesu asifiwe. Tuingie sehemu ya tatu. Ya kwanza tumesema kujiondoa mwenyewe kwenye nafasi, si ndio? Ya pili, tabia zinazokuondoa kwenye nafasi. Twende kitu cha tatu, upofu. Nifungulie Mwanzo 27:1.
Kitabu cha Mwanzo 27:1. Neno la Bwana linasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa.
Endelea mpaka 3.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku yangu, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo,
Malizia 4.
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee Isaka akafika umri wa kufa. Na zamani ilikuwa wazee, nadhani hata sasa hivi, ila sema kwa sababu hatukai sana na wazee wetu, tuko mbali. Lakini wazee wakifikaga umri ambao umesogea na hawaumwi hawafanyi chochote, kuna namna ndani yao wanajua kabisa ninataka kuondoka. Kwa hiyo wanaoitaga watoto wanaanza kuwatamkia baraka. Ibrahim alifanya hivyo, mnakumbuka hata Yakobo aliwaita watoto wake wote 12. Akaanza aliyemlaani alimlaani, aliyemtamkia baraka alimtamkia. Kwa hiyo ni kitu hata Yakobo naye alirithi kwa baba yake. Mzee Isaka amefika umri mkubwa. Bibi yangu inaniambia macho yake yakapofuka. Hili jambo likanipa tabu sana. Nikaanza kutafuta. Anapofuka aliumwa, hakuumwa. Nikaenda labda ni ugonjwa Ibrahim alikuwa nao, nikakuta haupo. Umeanza kwa Isaka. Kwa nini Isaka macho yanapofuka? Ukisoma hiyo mistari, Isaka imefika kipindi anataka kufa. Isaka anataka kutamka baraka. Na Isaka, unajua Biblia inasema Mungu huyajua mawazo yetu. Kwa hiyo Mungu alishamjua Isaka anataka kumbariki nani? Esau. Lakini Esau ni mwasherati. Esau hamchi nani? Isaka anamcha Mungu. Esau ameoa wake wanamtesa nani? Rebeka. Esau ameuza uzalio wake wa kwanza. Lakini Isaka macho, Isaka bado anataka kumbariki Esau.
Yaani mbali na matatizo yote, mbali na kila kitu, mbali na Mungu amemkataa Esau, lakini Isaka anataka kumbariki. Mungu akamwangalia Isaka akamwambia, usinitanie wewe. Wewe. Unataka kutoa baraka kwa nani? Ulimwengu wa mwili una impact kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Maneno kwenye ulimwengu wa mwili yanaweza kabadilisha kitu kwenye ulimwengu wa roho. Inategemea nafasi anayetoa hilo neno iko kwenye nafasi gani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mchawi au wale machifu, kama imani yako ni ndogo, akikutemea mate unapooza. Mganga akikwambia kuanzia leo hautatembea, hutembei, au mchawi. Inategemea nafasi aliyopo. Lakini mtoto wako akikwambia ufanye kitu chochote, hamna kinachotokea. Isaka kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamuona kama taifa. Mungu anamuona kama kuhani wa nchi inayoitwa Israeli. Alafu anataka kuachia baraka kwa mtu anaitwa Esau aliyemkataa kuanzia kuzaliwa kwake. Anataka kumwachia baraka Esau ambaye hamchi Mungu wala hampendi Mungu. Mungu akasema kitu cha kwanza nitakachokiondoa kwa mtoto wangu Isaka ni mrembo, ni kuondoa macho yake. Pap, yakafumba. Hamuoni Isaka ni nani, Esau ni nani, wala Yakobo ni nani. Anapapasa. Na kufungwa kwa macho yake hayakuashia tu mwilini, mpaka kwenye roho. Yaani yote yanatokea haya, lakini spirit ya Isaka inashindwa kutambua kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Maana upofu wake umepelekea mpaka kwenye mambo yake ya kiroho anashindwa kuona. Nabii mkubwa, kiongozi mkubwa anashindwa kujua kinachoendelea kwenye maisha ya Esau. Anashindwa kujua sauti ya Mungu kipindi watoto wanazaliwa, Mungu alisema nini kuhusu Esau na Yakobo. Akasimamia hapo, ameshindwa. Upofu haukuishia tu kwenye mwili, ila Biblia imetuelezea alipokuwa mzee. Angalia, upofu haukuja akiwa na nguvu, akiwa amewazaa watoto. Walisubiria kipindi ambacho anataka kutoa baraka, ndipo upofu ukaingia. Isaka anakuwa kipofu sio kwa sababu amependa, ni kwa sababu tu ameambatana na Esau. Angalia, mzee anapata shida ambayo haikuwahi kuwepo kwenye maisha yake, ni kwa sababu tu anampenda Esau. Kuna watu ukiendelea kuwang'ang'ania kwenye maisha yako, hakuna kitu unafanya kwenye maisha yako. Kuna watu ukiendelea kuwang'ang'ania, kuna aina ya kazi au biashara ukiendelea kuzing'ang'ania kwenye hizo biashara, hakuna baraka inayokuja kwenye hiyo biashara. Utaendelea kuing'ang'ania, lakini kuna upofu umefika. I'm telling you. Unawezekana unaona hiyo kazi inakupatia hela, lakini siku utakayoacha hiyo kazi ukaenda kufanya kazi ambayo Mungu amekusudia, kuna baraka zinafunguka. Upo hapo, upofu umekandamiza hiyo biashara yako. Kuna wadada wameingia kwenye mahusiano na mkaka, akiangalia anaona kabisa hii ndoa hapa hamna, lakini nikimwacha huyu nitampata nani? Anasema huyu kaka nitambadilisha tu, atabadilika ndani ya ndoa. My friend, my friend, don't dare. I'm your brother. I just advise you, don't dare. Kama Mungu hajambadilisha mkiwa bado hamjaingia, don't dare. You are just a human being. Wewe unibadilishe mimi? Yaani kwa mfano sasa hivi unibadilishe mimi nisiwe mlokole niwe mlevi. Hemu anza nibadilishe sasa. Unaona ninavyokuwa ngumu eh? Huyu Mungu ninavyomjua, ninavyompenda, unibadilishe eti kwa sababu ya upendo wako wa kibinadamu? Never. Isaka anataka kuachilia baraka kwa Esau. Mungu akamwambia, wewe nilishakujua, nimekupa upofu. Piga macho, piga na roho yako, hakuna kuona, huoni chochote. Kwa hiyo Esau akapata, akaambiwa. Esau akachukua neno la baba yake. Sikiliza, wakati Isaka anamwambia Esau, Rebeka hayupo wala Yakobo hayupo. Imagine, baba anatoa baraka lakini mtoto mwingine hayupo. Ni upofu wa namna gani mtu kapigwa huko? Kisa ukisoma mistari ya nyuma, Isaka alimpenda Esau kwa sababu anamletea chakula cha mawindo. Kwa hiyo kuna baraka zinatakiwa kutolewa ni kwa sababu mmoja ana juhudi kupeleka chakula kwa babake.
Lakini aliyekusudiwa hawezi hata kuwindwa, anaonekana hafai mbele za baba yake. Kuna nafasi zetu zimechukuliwa, sio kwa sababu sisi hatufai, ila kuna watu wameonyesha juhudi kwa mabosi zetu. Kuna watu wameonyesha juhudi kwa wakwe zetu. Mimi nilikuwa napendwa na yule mkaka, ila kuna mdada alikuwa anapeleka kitenge, anapeleka kuku, anapeleka jogoo, anatuma vocha, akapewa nafasi, mimi nikakosa nafasi. Esau anajua ana tabia mbaya, lakini Esau anajua kucheza na akili ya baba yake. Anajua baba anapenda mawindo, baba anapenda nyama. Mdomo unatafuna ingawa macho hayaoni. Nitakachokifanya, nitakuwa karibu na baba, sio kwa sababu mimi ni mzuri sana, nina tabia nzuri. Nitakuwa kwa baba kwa sababu ya kazi ya mikono yangu. Nafasi ya Yakobo inaondolewa asipewe baraka kwa sababu kuna mmoja ameonyesha juhudi za kimwili. Nafasi zetu nyingi zinachukuliwa sio kwa sababu sisi hatufai, ni kwa sababu sisi tunalia kwenye maombi, kuna wenzetu wanapambana kimwili. Wapendwa, omba sana na fanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiku pambana, lakini saa 11 huko ofisini unadeki huko unaimba shandaraba kese ketiribia, hiki kiti na kikamata, huyu bosi nina. Ndivyo tunavyofanya kwenye performance. Wakija uko pale, acha ulimwengu wa roho sasa kutetee kwa sababu umeshaukabidhi. Nakwambia kama Mungu asingeingilia kati kwa Isaka kupewa upofu wa macho, baraka zingeenda kwa Esau, ingawa Yakobo alitamkiwa kwamba ndiye mtawala. Yuko wapi Yakobo? Haionekani Yakobo. Yakobo yuko kwenye tent anapiga mahesabu. Kama kuna game PlayStation sasa hivi anacheza PlayStation. Yuko kwenye tent, hayuko karibu na baba yake. Hampelekei kitu baba yake. Nakwambia kuna muda Mungu asipoingilia kwenye maisha yetu, hatuna nafasi yoyote katika hii dunia. Kuna watu wana uwezo kuliko sisi. Kuna watu wanafanya kazi kuliko sisi. Kuna watu wana fedha kuliko sisi. Kitu kinachotofautisha wao na sisi, sisi tuna neema, wao hawana neema. Wapendwa, ninawaambia Mungu akiondoa neema yake kwenye maisha yetu, walokole sisi hatuna kitu. Neema inatubeba. Neema inatupigania. Neema inatuweka kwenye nafasi ambazo hatustahili. Ukifika hapo usijione wewe ni nguvu zako. Kila siku mwambie Mungu, ni kwa neema yako. Ninaishi kwa sababu ya neema yako. Kuna Esau ana kila kitu lakini hana neema. Mimi nina neema. Twende mbele kidogo. Kuna sehemu nataka tumalizie. Mstari wa 5, Rebeka akasikia, si ndio eh? Aya, mstari wa 6 anasema Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, manake hayupo. Aya, akasema niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile na kunibariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Mstari wa 9, enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Angalia, Isaka anataka kucheza rafu. Mimi sijui Rebeka alikuwepo wapi saa hiyo, lakini Mungu alimvusha Rebeka mpaka mlangoni akasikia maongezi yote. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hata kama wanapanga kibaya, awepo Rebeka kwenye maisha yako. Hata kama ulimwengu wa roho unakaa vikao, kuwepo kuna yule Gabriel atasikiliza, afu anakuja usiku anakuonyesha kwenye ndoto kuna hili na hili linapangwa. Awepo Rebeka tu kwenye maisha yako atakaye kuambia siri. Nafasi yako isichukuliwe. Rebeka achakalike, akuite haraka haraka. Angalia, upofu wa baba haukuishia kwa baba, upofu wa baba ulienda mpaka kwa Esau. Esau ana mbuzi kwenye zizi nyumbani wamejaa, lakini anaacha mbuzi, hawaoni kama wanafaa, anaenda kuwatafuta wengine polini. Ni nani aliyemsababisha Esau asiwaone mbuzi wa nyumbani wazuri mpaka akatafuta mbuzi wa polini? Kuna michezo Mungu anatuchezea ili watoto wake tupate nafasi. Sikuwahi kusoma nikajua hiki kitu.
Macho ya Esau yanaona ya mwilini, lakini macho ya Esau ya rohoni yamefungwa. Kuna opportunity ziko kwa Esau hazioni, lakini Rebeka anaziona. Mungu anachokitafuta ni muda upotee kwa Esau ili Yakobo achukue nafasi ya Esau. Kuna muda Mungu anafanya mahesabu yake, ukiangalia unasema huyu sio mimi, huyu ni Mungu amefanya. Unaenda unaambia tayari kuna nafasi yako imejaa. Unasema Mungu nipiganie. Baada ya muda unapigwa simu unaambia ile nafasi unahitajika kuja. Kuna calculation Esau hakuziona. Kuna macho ya Esau yalifungwa. Wakati anapita zizini akaona mbuzi wote wamekufa au hawafai. Akaenda kutafuta mbuzi polini. Kipindi ameenda kutafuta mbuzi polini, Rebeka anaamka, anamwambia Yakobo, sikiza, nenda haraka bandani. Kuna mbuzi wawili wapo wanono. Esau hakuwaona. Inawezekana Esau ndiye aliyesababisha wazaliwe, lakini Esau hawaoni kama wanafaa kwa baba yake. Macho, hivyo assume Esau angewachukua wale mbuzi wawili akatengeneza chakula, nini kingetokea? Manake Yakobo asingepata zile baraka. Na Yakobo asingepata zile baraka, kuna mataifa 12 asingezaliwa kwa Yakobo. Yangezaliwa lakini asingekuwa na zile baraka. Maana yake nini? Maana yake mpaka Daudi asingezaliwa katika zile baraka. Na mpaka maana yake nini? Mpaka Yesu asingezaliwa katika zile baraka. Na mpaka sisi tungekuwa tusingezaliwa na kumwamini Kristo. Angalia hesabu za Mungu. Mungu anaangalia miaka milioni 2 mbele. Isaka anaangalia sasa hivi. Esau anaangalia sasa hivi. Esau anaitwa Edom. Edom lilikuwa taifa jingine ambalo lilipigana na Israel kuwapinga. Ni ndugu zake. Kuna kipindi Musa anawaambia Edom, nyinyi ni ndugu zangu, turuhusuni tupite. Wakakataa. Wakawa wanapigana nao. Edom lilikuwa taifa kubwa, walipigana kila siku na Israel, lakini walikuwa wanapigwa. Alafu huyo mtu leo hii ndo angepewa zile baraka. Na neno kisha litamka, umelitamka. Isaka alipotamka kwa Yakobo haikubadilisha kitu tena. Ilikuwa hivyo mpaka milele. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akufungue macho uone opportunity ambazo wengine hawazioni. Uone fursa ambazo wengine wanazidharau, lakini Mungu kwenye ulimwengu wa roho amekuonyeshea wale mbuzi wawili. Wakati wao wanaona mbuzi hawana faida, hawafai, Mungu akuonyeshee hao mbuzi wawili. Inawezekana mbuzi wawili ni banda lako la genge, inawezekana mbuzi wawili ni kazi yako, inawezekana mbuzi wawili ni biashara yako, inawezekana mbuzi wawili ni ile kazi unayoifanya kwa mikono yako. Nini ambacho kilikuwa kinafanyika kwa Esau miaka yote? Mpaka upofu, mpaka kutokumcha Mungu, mpaka kuuza uzali wake wa kwanza. Ni nini kilikuwepo kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho? Tumalizie, nifungulie Mwanzo 25, turudi Mwanzo 25. Namalizia. Mwanzo 25, nisomee mstari wa 23 na 26.
Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Twende 26.
Siku zake za kuzaa.
26, 26. Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe miaka 40 mbele kuna kitu kinatokea kwa Esau. Kuna kitu kinaanza kutokea kwenye maisha yao ambacho chanzo chake kuna tamko lilitamkwa. Na tamko limetamkwa, Isaka hayupo, ila Rebeka alijaza watoto yupo anasikia. Mungu anamwambia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Angalia, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, lakini mkubwa ambaye atakuwa hodari atamtumikia nani? Mdogo.
Mbingu zimesema, ardhi imesikia, imeweka nukta, watoto wakazaliwa. Esau hakuwa hodari. Esau hakuwa hodari. Esau alikuwa hawindi. Esau hakuleta mifugo nyumbani. Yakobo amefanya nini? Yuko kwenye tenti. Ni nini? Ni Biblia. Tamko limesimama kwenye ulimwengu wa roho. Linasema haitakaa kutokea mkubwa akawa mtawala. Mdogo hata kama hafanyi chochote, mdogo hata kama ni mzurulaji, lakini mdogo atamtawala mkubwa. Haijalishi nguvu ulioiwekeza kwenye maisha yako, haijalishi jitihada ambazo umeziwekeza kwenye maisha yako, kikubwa tamko linatambua kwamba wewe huwezi ukatawala. Wapendwa, kuna matamko ambayo yanafanya kazi kwenye maisha yetu. Esau hajui chochote kinachoendelea, wala Yakobo hajui chochote kinachoendelea. Wamezaliwa wanaendelea. Lakini ni nani aliyemwambia Esau uza uzao wako wa kwanza? Ni nani aliyemwambia? Ni nani aliyemwambia Esau nenda katafute mbuzi polini? Ni nani? Ni nani aliyemwambia Esau nenda kaoe wake wa nchi? Ni nani? Makosa yote ya Esau yanatokea. Unaweza ukamlaumu Esau sana, lakini Esau yanafanyika yote kwa sababu kuna tamko katika ulimwengu wa roho lishamwambia Esau lazima umtumikie Yakobo. Hata kama utaweka nguvu kiasi gani, hakuna kitakachotokea. Kuna watu kwenye maisha haya wanafanya kazi kwa juhudi kubwa. Kuna watu wanafanya biashara sana. Kuna watu wana akili lakini hakuna matokeo kwa sababu kuna tamko ambalo litamkwa haukuwepo. Baba yako hakuwepo, mama yako hakuwepo. Lilitoka kizazi na kizazi. Kikikuangalia kinakuona haufai kukaa kwenye hiyo nafasi. Tamko limesema hukai. Wewe unapambana ili uweze kukaa. Laiti Esau angejua, mbali na jitihada zake, kuna maneno alishatamkwa, Esau asingefanya hivi. Esau angerudi kwa Mungu akamtubu. Angalia, wanaweza wakamuondoa wakamwacha Esau afanye kila kitu, lakini wanasababisha Esau asimpende Mungu. Wanamwacha Esau awe tajiri, lakini anamchukia Mungu. Mungu aliyetoa tamko ndiye anayechukiwa. Hakuna rehema. Yakobo anajishangaa hawezi kufanya kazi kama kakake. Hana nguvu kama kaka yake. Anapenda kukaa nyumbani. Anajiuliza, mimi nakwambia isikose Yakobo kwa anamwambia ni failure, loser. Yeye mwenyewe anajishangaa. Lakini katika ulimwengu wa roho, yule unayemuona ni loser ndiye ambaye anakuongoza. Kuna matamko yamefanyika, kuna wazee wamefanya matamko, nguvu za giza zimefanya matamko, afu zimekaa zinatuangalia. Unasali sana, unafanya kazi sana, lakini hakuna aliyefuta hilo tamko. Hakuna matokeo yanayotokea kwenye maisha yako. Umewekeza kila sehemu, wanakuambia ukienda biashara hii, unaona wenzako wanachanua, unaweka hela kwenye hiyo biashara. Unapoweka hela ndio unaipata hasara kuliko wengine. Unaingia kwenye mahusiano, wengine wote wanaolewa, na yule kaka alikukataa wewe ndo amemuoa rafiki yako. Unajiuliza ni kwa nini? Tamko linafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Rebeka hakumwambia Isaka, hakumwambia Esau, hakumwambia Yakobo kwamba kuna hili Mungu ameniambia. Alikaa nalo kimya. Isikose hata yeye alisahau baada ya miaka 40, ameshakuwa mzee. Lakini Mungu hakuacha andiko lake lidondoke. Alitengeneza mazingira mpaka Rebeka na yeye anahusika kuondoa baraka za Esau. Ukimuuliza Rebeka anafanya vile nini, atakwambia ninafanya kwa sababu ninampenda Yakobo. Lakini sio yeye, tamko ndio linalotengeneza mazingira. Ukimuuliza Esau kwa nini una hizi tabia, hata yeye atakwambia sijui. Utafanya maombi yote lakini bado ataendelea kuwa vile vile. Utafanya maombi yote bado ataendelea kuwa mlevi. Utafanya maombi yote bado ataendelea kuwa mwasherati. Utafanya maombi yote bado atakuwa mwizi. Muda mwingine jamani, tusiwalaumu watu. Tuingie katika ulimwengu wa roho kujue kuna nini nyuma ya vitu wanavyovifanya. I'm telling you, tukijua ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, I'm telling you, maisha yetu yatakuwa marahisi. Ila tunatumia akili nyingi, tunatumia uzoefu, tunatumia mazingira, tunadhani ulimwengu wa roho ndivyo unavyofanya hivyo kazi. Ulimwengu wa roho hauko hivyo. Laiti angejua Esau, laiti angejua, mimi nakwambia, angekuwa mtu wa rehema kila siku, kumwambia Baba ni rehemu, futa lile andiko, futa yale matamshi. Baba nimekosea, wazazi wangu walikosea, futa.
Mungu niwe kichwa nisiwe mkia. Angalia mstari wa 26 anachokisema. Amezaliwa yeye wa kwanza, lakini ile anatoka mwenzake amshika kisigino. Hapana kuondoka. Ni nini maana yake? Hakuna chochote utakachofanya Esau ukanizidi maisha yako yote. Ukiwa na ng'ombe 1000 umetafuta wewe, na mimi nitapata kwa njia Mungu atakayonitafutia. Ukiwa na watumishi 1000, baba hapo ulipo na mimi nipo katika hiyo nafasi. Esau anamfanyia kazi Yakobo bila kujua anamfanyia kazi Yakobo. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho ulifanya hilo jambo kuanzia kitambo. Kuna watu tunafanya kazi sana, wanaopata faida wengine. Kama chuma ulete. Unajitahidi kusave, kadri unavyojitahidi kusave ndivyo unavyopoteza. Kadri ambavyo unataka kujenga ndivyo ambavyo hela zinapotea. Ni nini? Kuna visigino vimekamatwa. Kuna visigino vimekamatwa. Hakuna hatua unaweza kupiga. Hatua za Esau zote zimekamatwa na Yakobo. Atachunga sana, atafanya kazi sana, lakini atakayekuja kwenye kubagain ni Yakobo. Esau alifanikiwa sana, lakini Yakobo alipotoka kwa Labani, naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na mbuzi na mifugo mingi, mpaka Esau anafika na mshangaa ndugu yake. Yule yule asiyeweza, Mungu amemfanikisha kwa njia nyingine. Ndivyo ulimwengu wa giza navyo unavyofanya kazi. Kadri tunavyojitahidi sana, kadri ambavyo tunazalisha sana, ndivyo na wenyewe unavyofanya kazi kutuhakikisha unaturudisha nyuma. Kadri ambavyo sisi tunajitahidi kuwa wakubwa, ndivyo ulimwengu wa roho na wenyewe unavyofanya kazi wa giza kutuhakikisha tunakuwa wadogo. Kuna mtu kakaa tu huko kijijini anakuremote nyendo zako zote. Umesema naondoka Tanzania na kaa Amerika, mambo yangu yatakuwa shwari, anaweka mute. Unarudi. Haufanikiwi. Chochote unachokifanya, yeye ndo watoto wake wanasogea. Wewe umebaki hapo hapo. Ni nini? Matamko, mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho ni mazito. Huwezi kuona. Rebeka akaona akasema hapana, lazima nicheze mchezo hapa. Kwa sababu gani? Miaka 60 nyuma kuna jambo lilitokea. Miaka 40 nyuma kuna jambo lilitokea. Nilisikia hii sauti. Niliona watoto wakizaliwa afu mmoja amemshika mwenzake. Haiwezekani. Nani alilifuta hilo andiko? Halijawahi kufutwa mpaka leo. Mpaka leo Edom anamtumikia Israeli. Wapendwa, tusipoomba rehema, tusipofuta haya maandiko, nafasi zetu katika ulimwengu wa mwili zinachukuliwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanacheza na sisi. Kuna sehemu katika ulimwengu wa roho wametushikilia. Kwenye ulimwengu wa mwili hakuna matokeo yanayotokea. Na kwa sababu hiyo maisha yetu yamebaki pale pale. Kwa sababu hiyo huduma yetu imebaki pale pale. Tunamjua Mungu lakini kuna level hatuwezi kufika kwa kumjua Mungu. Tumebaki pale pale. Ni kwa sababu gani? Wametushikilia. Simama hapo ulipo. Kila mtu kuna eneo ambalo akiliangalia anaona kabisa hapana, nimejitahidi kwa nguvu zangu zote lakini nimeshindwa kutoka. Hem, twende mbele za Mungu, mwambie Mungu ni wapi ambapo unadhani kuna jambo lilifanyika na unahitaji Mungu akuingilie kati. Mwambie Mungu, nimechoka kuishi ninavyoishi. Nimechoka kuzunguka. Nimeshikiliwa, sitoki. Ninajitahidi kwa nguvu zangu. Najitahidi kufanya, Najitahidi, lakini sio ni matokeo. Ila kama kuna tamko lilifanyika, kama kuna kisigino changu kilishikiliwa, leo usiniache. Leo usiniache. Leo usiniache. I'm telling you, nguvu za giza zinajua sasa hivi. Zinajua kinachokwenda kutokea. Zinajua na zinajitahidi kukuonyesha kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini sio kwamba kila kitu kiko sawa. Kingekuwa kila kitu kiko sawa, Mungu asingeleta hili neno kwako. Mungu amejua kuna sehemu huwezi kuvuka. Kuna sehemu huwezi kusogea. Kwa sababu ulimwengu wa giza uliachia matamko. Ulimwengu wa giza ulikupokea wewe kabla hujazaliwa. Ukaweka alama, ukaweka neno. Hilo neno ndio linalofanya kazi kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimetambua na nimejua nafasi yangu ile uliyokusudia inatafutwa, inatafutwa tangu kuzaliwa kwangu mpaka sasa hivi. Hiyo nafasi kuna mtu anaitafuta. Nguvu za giza zinahusika kupoteza hiyo nafasi. Imepata uhalali kwa sababu kuna tamko lilitamkwa, kuna maneno yalisemwa, kuna maneno yalisemwa kipindi sijazaliwa ama kipindi nimezaliwa, ama ni maneno walioambiwa wazazi wangu, ama ni maneno niliyoambiwa kipindi nimeletwa duniani. Hayo maneno yamepata nafasi na yananifuatilia, na yananifuatilia. Hakuna ninachokifanya kinachotoa matokeo, kinachotoa matokeo. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, ile damu ya thamani, ile damu inayoondoa matamshi yote, maneno yote, matamko yote iliyomwagika katika ule msalaba, ile damu ya thamani ya mtoto wako aliyetoka kwako wa thamani, ukamwachia akapigwa, akauawa, ili mimi niwe huru. Hiyo damu ndio ninaita sasa, isafishe, isafishe na kuondoa kila aina ya laana, matamshi ya laana, matamshi ya kunizuia, matamshi ya kunirudisha nyuma, vyote vilivyofanyika katika ulimwengu wa giza, kushikwa kisigino, kuondolewa nywele, kuondolewa kitovu, kuchorwa, kuchanjwa, kila alama walizoziweka kama sehemu yao ya kunifuatilia na kuniona. Baba, naomba rehema yako, unirehemu, unirehemu. Bila wewe nitaendelea kuteseka. Bila damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la kila laana, wataendelea kunifuatilia, wataendelea kunifuatilia. Jioni ya leo nimetambua na kufahamu mlango wanaotumia, mlango wanaotumia, huo mlango ninaufunga kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Ile damu yako isafishe, isafishe, isafishe. Safisha jina la ukoo wangu. Taja jina la ukoo wenu. Ukoo wa Kiogo ninasafisha. Ukoo wa Kiogo ninasafisha. Ukoo wa Kiogo ninasafisha. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninasafisha jina la baba yangu. Taja mara tatu jina la baba yako. Benjamin, Benjamin, ninasafisha hilo jina. Benjamin, ninasafisha hilo jina. Sema kwa damu ya Yesu ninasafisha Jina langu na vyote vilivyo nyuma ya jina langu. Taja jina lako. Godfrey, ninasafisha hilo jina. Kila kilichopo nyuma ya hilo jina ninavisafisha. Godfrey, ninasafisha hilo jina na zile potential ambazo Mungu ameweka ndani yangu ninasafisha, ninasafisha, ninasafisha. Hiyo damu ikasafishe, hiyo damu ikasafishe kila tamko, kila tamko inasafishwa na hiyo damu, inasafishwa na hiyo damu. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu iliyomwagika msalabani inisafishe. Baba, kwenye kiti chako cha rehema, ni rehemu mimi niliye maskini, ni rehemu mimi niliye mnyonge, ni rehemu mimi ambaye nafasi yangu inatafutwa, inatafutwa. Ni rehemu Baba, kama kuna tabia ambazo ni ngumu kuziacha Baba, ninajua ni nafasi inatafutwa na tabia zinafanyika ili niondoke kwenye uwepo wako, niondoke kukucha wewe, niondoke kukutafuta wewe. Sema katika jina la Yesu, nimesafisha chochote kinahusiana na matamko. Roho Mtakatifu, niko tayari unichomoe kwenye hayo matamko. Niko tayari unichomoe kwenye kushikiliwa. Kisigino changu kilipo, miguu yangu ilipo, utayari wangu ulipo, leo waniachie, waniachie. Ninakualika sasa, Roho Mtakatifu unichomoe. Kaa kimya. Roho Mtakatifu, ninaanza na wale ambayo matamko yamezuia ukuu wao. Walitamkiwa hawatakaa kufurahia katika hiyo ndoa, hawatakaa kufurahia katika hayo mahusiano. Hakuna chochote watakachokifanya. Ndo hao uanze nao, wale wakuu kwenye eneo la ndoa, wale wakuu watakaoleta tofauti kwenye eneo la ndoa. Yes, wale wakuu Baba, hao ndo naanza nao. Matamshi yaliyotamkwa kwao kwamba hawatakaa kuolewa. Kila mahusiano wanaoanzisha yanaishia katikati. Ni kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na babu na babu, ni kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na vizazi na vizazi, kwamba katika ukoo huu hakuna ndoa itakayodumu, katika ukoo huu hakuna ndoa itakayo survive. Hao ndio naoanza nao, wanao struggle kwenye mahusiano, wale wanao struggle kwenye mahusiano, ili wingu lisiwaache, ili wingu lisiwaache. Yes. Yes. Baba, usiwaache, wachomoe, wachomoe, wachomoe. Yes. Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu. Yes, wale wakuu, wale wakuu wanaotakiwa kuwa vinara kwenye familia zao, makuhani kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Ndo hao Baba uanze nao, ndo hao Baba uanze nao. Wale ambao majini mahaba yamewakamata, wale ambao wameshikwa, wengine wameveshwa pete kwenye vidole vyao. Kwenye ulimwengu wa roho wanaonekana wameshaolewa, ila kwenye ulimwengu wa mwili wana waume, lakini kwenye ulimwengu wa roho wana watu ambao wanawamiliki. Hao Baba, hao ndio uanze nao. Yale matamko yaliyotamkwa, wao hawakuwepo, Ila shida wanazipata wao. Yes. Wale waliokuwa design kushika uchumi wa nchi, wale ambao wamekuwa design kuwatoa familia zao kwenye uchumi. Yes. Kila wanachokifanya kinakufa. Kila biashara wanayoifanya inakufa. Kila kazi wanayoifanya mshahara ni mdogo. Lakini nyuma yake wanasema hawezi kufanikiwa, hawezi kushika fedha, hawezi kuwa na fedha. Wameshika uchumi wake, wameshika uchumi wake. Na wengine sio kwa sababu yao, ila kwa mtu aliyeingia naye kwenye hiyo biashara, uchumi umekufa. Wengine alipoingia kwenye hiyo ndoa ndipo uchumi wake ulipopigwa, ndipo alipoteza kazi, ndipo akapoteza na hiyo biashara. Hawa ambao wanatakiwa kuwa wakubwa kwenye hiyo familia, kwenye eneo la uchumi, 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 hawa wanaotakiwa kuwa wakubwa watangaze hao, Baba ndio nao waita. Yes. Yes. Wale ambao wameshikwa visigino vyao wasisogee popote, wasisogee popote. Hao ndio ninaoanza nao. Baba, walocate, walocate, walocate pale walipo, pale walipo, walocate, walocate. Wale waliopigwa kwenye huo uchumi, wale waliopigwa kwenye huo uchumi, hakuna wanachokifanya kinasogea, ni kwa sababu wameshikwa, visigino vyao vimeshikwa. Yes, hawasogei. Hiyo mikono inawasha sasa hivi, hiyo mikono yao inawasha kwa sababu hizo baraka zao zimeondolewa, hizo baraka zao zimepindishwa, hizo baraka zao, kuna mtu anaenjoy hizo baraka zao, mikono yao hamna kitu kinafanya. Baba, ndo hao walipo, waalocate pale walipo. Allocate them, Holy Spirit. Allocate them, Holy Spirit. Allocate them, Holy Spirit. Wale ambao wanatakiwa kuanza kufanya kitu lakini hawaanzi, kuna ugumu umewekwa ndani ya maisha yao, lakini sio wao, wanajitahidi, hakuna kinachofanyika, lakini ni matamko yalitamkwa, ni maneno yalitamkwa. Roho Mtakatifu watoe pale walipo. Yes, waondoe Baba, waondoe, waondoe. Nyosha mikono yako yote juu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kama walivyonyosha hiyo mikono, ninakualika upite kwenye kila mkono, kwenye kila mkono ulionyosha, ulionyoshwa, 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 ulionyoshwa. Huo mkono, huo mkono, huo mkono walionyosha. Baba, ninaruhusu Roho Mtakatifu wako ashuke kama moto, ashuke kama moto, ashuke kama moto. Yes, yes, yes. Wale waliozuiliwa kwenye eneo la uchumi, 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 ninaachia, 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 ninaachia. Ninaachia moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, upite, upite, upite. Kila aliyezuiwa kwenye eneo lake la uchumi, kila aliyeshikiliwa kwenye eneo lake la uchumi, kila aliyeshikiliwa kwenye eneo lake la uchumi, kila aliyeshikiliwa kwenye eneo lake la uchumi, naachilia huo moto, naachilia huo moto, naachilia huo moto. Yes, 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 yes. Hizo nguvu za giza mlioshikilia hiyo miguu, mlioshikilia hiyo miguu, iwake moto sasa, iwake moto sasa. Huo utayari, huo utayari, huo utayari. Walioshikilia hivyo visigino, walivyovishikilia hizo nyayo walizoshikilia, ziwake moto. Yes, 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 yes. Huo moto, huo moto, huo moto upande, huo moto upande. Yes, yes, yes. Huo tayari, huo tayari. Walioshika, huo tayari, walioshika. Yes.
Bado nasikia ndani yangu hilo eneo la uchumi, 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 hilo eneo la uchumi. Wale ambao kila wanachokifanya kinakufa, lakini nyuma yake ni hizi roho zinafuatilia. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, wachomoe walipo, wachomoe walipo, wachomoe walipo, wachomoe walipo kwa jina la Yesu. Wale walio design kuwa viongozi wakubwa na wanaona uongozi ndani yao, lakini hizi roho zinafuatilia kwa sababu kuna matamshi yalitamkwa. Hizo roho zinazoshikilia wale viongozi, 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 wale viongozi. Wachie, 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 wachie. Kila uliyemuita awe mtumishi wako, kila uliyemuita awe mtumishi wako, uliyempaka mafuta na akilala anaota anatumika, akikaa anaona anavyotumika, lakini anashindwa kuanza huo utumishi. Umeachilia hayo mafuta, lakini bado kuna neno linasema huyu hatakuwa mtumishi, huyu hatamtumikia Mungu wenu, huyu hatatoka katika hizi madhabahu, huyu hatatoka katika hii altar. Yes, yes, yes. No how, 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 no how. Wale watumishi, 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 wale watumishi. Baba watoe, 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 Baba watoe. Yes, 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 yes. Huo moto upite. Huo moto upite. Huo moto upite. Wale watumishi uliowapaka mafuta yako mabichi, wale watumishi uliopaka mafuta yako mabichi, wanasikia huo wito ndani yao, huo wito unachemka ndani yao, lakini hakuna wanachokifanya. Ni kwa sababu wameshikiliwa, ni kwa sababu wameshikiliwa. Haya, achia wewe giza, achia wewe giza, achia. Yes, yes. Ile mizimu, ile mizimu yenye uhalali, ile mizimu yenye uhalali, ile mizimu yenye uhalali. Yes. Aha. Mlipokea hizo sadaka kwenye lile kaburi, mlipokea hizo sadaka, mkapokea hizo pombe, mkapokea ile damu, mkapokea ile ngozi. Yes, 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 yes. Aya, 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 aya. Zile sadaka zilizopokelewa ndo zipige kelele, ndo zipige kelele, ndo zipige kelele. Wote waliokabidhiwa, wote waliokabidhiwa, wote waliokabidhiwa, huo moto unafuata, huo moto unafuata, huo moto unafuata, huo moto unafuata. Ndo hao, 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 ndo hao. Yeyote aliyemkusudia Roho Mtakatifu, yeyote aliyemkusudia, ninamwekea chapa yako, ninamwekea chapa yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hakuna tamko lolote lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho wa kunizuia hatua zangu, wa kunizuia mwendo wangu. Katika jina la Yesu nimetoka mimi na jina langu, mimi na uzao wangu. Kuanzia leo hawawezi kunishikilia popote pale. Watakapotafuta hawatanipata, watakaponifuata njia zao naziwekea utelezi. Roho Mtakatifu uniongoze nifike salama mpaka kwenye ule mwisho, nione baraka zangu ukizifanikisha kwenye maisha yangu. Ninaweka muhuri kwa kilichofanyika leo, muovu asipate nafasi ya kukichukua, ya kukichukua, ya kukichukua, ya kukichukua. Sema ninamiliki Ninamiliki kwa imani na imekuwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Basi wale turudi, wale tupata shida tutabaki baada ya maombezi. Chukua sadaka yako niweze kufunga. Ukishachukua simama, tufunge moja kwa moja, ukitoa tuweze kuondoka. Baba, ninasema asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa kile ambacho kimefanyika siku ya leo. Baba, tunapoenda kutoa matoleo, tunaomba ukapate kwenda kuyapokea. Na ninawakabidhi watoto wako siku ya leo, uende pamoja nao njiani pote na pote watakapoenda, uwaongoze katika jina la Yesu. Amen.